Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba ya mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo siku ya leo tumetoka kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutangaza kundi ambalo Simba watakwenda kucheza mechi za kombe la shirikisho barani Afrika katika msimu mpya wa mwaka 2024 2025. Fahamu klabu ya soka ya Simba kwa haraka haraka ni kwamba wamepangwa katika kundi A ambapo mnyama Simba atakwenda kukutana na klabu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, bila kusahau mnyama Simba Sports Club atakwenda kukutana na CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria, bila kusahau Simba amepangwa na FC Bravos do Maquis kutokea katika nchi ya Angola. Ukiangalia timu hizi ambazo Simba ameweza kupangwa nazo ni timu kubwa na ni timu hatari barani Afrika, ambapo ukiangalia kwa haraka haraka CS Sfaxien ni bingwa mara tatu wa kombe la shirikisho, wamefika nusu fainali mara mbili ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina uzoefu mkubwa na michuano mikubwa ya kombe la shirikisho sambamba na ligi ya mabingwa, ambapo CS Sfaxien ni klabu kutokea katika nchi ya Tunisia. Kwa hiyo Simba wanakwenda kukutana na klabu ambayo ni mabingwa mara tatu wa kombe hili la shirikisho, bila kusahau wamewahi kufika nusu fainali ya CAF Champions League mara mbili. Lakini kuna CS Constantine, hawa ni klabu kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CS Constantine kwa upande mwingine ni miongoni mwa klabu kubwa kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo CS Constantine kwa upande mwingine katika historia ya michuano ya CAF wamewahi ni mabingwa mara mbili wa ligi ya Algeria, wamefika robo fainali mara moja ya CAF Champions League. Kwa hiyo tunaona CS Constantine nao pia wana mafanikio makubwa katika michuano ya CAF, ambapo ikumbukwe CS Constantine klabu kutokea katika nchi ya Algeria, lakini pia vile vile ni mabingwa mara mbili wa ligi kuu ya nchini Algeria. Lakini Bravos kutokea katika nchi ya Angola, hii ni klabu changa na ni mara yao ya kwanza kushiriki hatua ya makundi michuano mikubwa ya kimataifa kwa ngazi za vilabu. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema kwamba wapinzani sahihi wa Simba ni CS Constantine na CS Sfaxien, ambapo hao wote pia wana uzoefu na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa sambamba na kombe la shirikisho. Lakini Simba yeye mafanikio makubwa katika kombe la shirikisho, amewahi kufika robo fainali msimu wa mwaka 2021-2022, lakini vile vile amewahi kucheza robo fainali za CAF Champions League kwa mara tano. Kwa hiyo mnyama Simba Sports Club ni klabu ambayo ukiangalia kiprofile yeye amezidiwa zaidi na CS Sfaxien ambaye pia amewahi kucheza nusu fainali za CAF Champions League mara mbili, na CS Sfaxien ni mabingwa mara tatu wa kombe hili la shirikisho. Kwa hiyo Simba wanakwenda kutana na timu ngumu, timu kongwe katika bara hili la Afrika. Sasa tuachane na hilo, turudi katika ratiba kamili ya mechi ambazo Simba watakwenda kuzicheza. Fahamu Simba Sports Club ataanza rasmi kampeni yake ya kucheza mechi za kombe la shirikisho ambapo tarehe 28 ya mwezi wa 11 mwaka 2024 klabu ya soka ya Simba watacheza mchezo wao kwanza wakiwa katika ardhi ya Tanzania dhidi ya Bravo de Maquis kutokea katika nchi ya Angola. Na Simba wakimaliza mchezo huo watasafiri kuelekea katika nchi ya Algeria ambapo Simba tarehe 8 ya mwezi wa 12 watacheza dhidi ya CS Constantine ukiwa ni mchezo wao wa pili wa kundi hili A. Lakini Simba wakimaliza mchezo huo watarejea tena katika ardhi ya Tanzania, watawaalika CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia. Na Simba wakimaliza mchezo huo tarehe 15 wa mwezi wa 12 watalazimika kusafiri, na tarehe 5 ya mwezi wa kwanza watakuwa katika nchi ya Tunis, nchi ya Algeria wakicheza dhidi nchi ya Tunisia dhidi ya CX Sfaxien, ambapo kwa upande mwingine Simba anacheza mechi yake tarehe 5 ya mwezi wa kwanza. Na Simba wakimaliza mchezo huo watalazimika tena kusafiri kwenda katika nchi ya Angola, kwa sababu tarehe 12 ya mwezi wa kwanza 2025 watacheza mechi yao ya tano, ambapo mechi Simba watarudia na dhidi ya Bravos do Maquis, na wakimaliza mechi hiyo watarejea katika nchi ya Tanzania, na tarehe 19 ya mwezi wa kwanza 2025 Simba Sports Club atakwenda kumalizia mechi yake ya mwisho dhidi ya CS Constantine kutokea katika nchi ya Algeria. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine mnyama Simba Ataanzia ugenini tarehe 28 na kumaliza mechi yake ya mwisho tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025 katika ardhi ya Tanzania. Kwa kama mnyama Simba akiweza kuzichanga karata zake vizuri, basi moja kwa moja anao nafasi kubwa ya kwenda hatua ya robo fainali michuano mikubwa kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni, nini mtazamo kwa kundi hili ambalo mnyama Simba ameweza kupangwa? Toa maoni katika comment. Je, unaiona nafasi ya Simba kumaliza katika nafasi ya ngapi katika kundi hili? Dondosha maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.